Refresh.
Stepping on Refresh leo tupo na Queen Darleen. Na unajua bwana, tangu Queen uolewe umekuwa ni mtu ambaye unaonekana sana kutumia muda mwingi kwenye mitandao ya kijamii, especially on Instagram page yako, ukipost sana kuhusiana na mapenzi yako, ndoa yako, tofauti na ilivyokuwa before. Na hii inaleta picha ya tofauti kidogo kwa wengine, wanaona kama unakuwa unajigamba sana na ndoa yako na maneno yanakuwa ni mengi sana. Sijui ni kwa nini umeamua iwe hivyo.
Kwa sababu wao pia walikuwa wanalitumia kwenye mitandao na mimi narudisha kupitia hiyo hiyo mitandao yao. Wao ambao wanawake wenye kujitambua, wazuri, wenye shape nzuri, wenye kujilemba, kuvaa nywele, kufanya kila kitu ambacho kile wanachohisi wanachompendezea mwanaume, hawajapata bahati ya kuolewa. Uzuri sio bahati. Bahati anaijua Mungu peke yake. Na usimkebei mtu, usimdharau mtu, maisha yake huyajui. Sisi wote maisha yetu anayajua Mungu. Leo hii nimepata mstiri, nimestirika. Pia wanaumia vile vile. Wanajisikia vibaya vile vile. Unaposti sana na wewe, unajishaua sana. Of course lazima nijishaue. Na nitakapokuja pia kutokuacha kuposti, watasema kaachwa. Kwa hiyo time yangu nikijisikia kuposti na posti, nisipojisikia kuposti siposti, nikijisikia chochote, kwa sababu ni mimi. Na hata mfanyeje hamwezi kuwa kama mimi.
Ila wanasema unapost sana masuala ya ndoa yako, mume wako, kwa sababu unamkomoa mke mwenzako. Wewe unawajibu nini?
Au ni maneno tu, hata kwenye kanga yapo.
Maneno tu.
Wow.
Maneno
Happy New Year bro.
Happy New Year Wasafi TV, Happy New Year na ndoa yako. Ndoa yako ipo mwaka 2020 au 2019?
19 brother.
Kicheko huyu hapa huyu.
Na kwa taarifa, toka nimeolewa nimetimiza mwezi. Makofi kwangu tafadhali.
Ila unajua wengi waliamini kwamba ukiolewa utaachana na muziki, utafocus kwenye masuala ya ndoa, kwa sababu wengi wanaamini kwamba in a way msanii akishaingia kwenye ndoa kuna vitu fulani kwenye upande wa ustaa na career yake ya muziki in general inakuwa inapungua. Ila tunakuona una rekodi studio, umeperform kwenye show ya Kigoma ya 10 za Platnumz, miaka 10 ya Diamond. Kwa hiyo we plani yako iko vipi?
Wasubiri sana wanaosema hivyo, wasubiri sana kwa sababu nimeona wengine wana comment kwamba huo mwanzo tu, baadaye atakuja atakukataza sijui nini na nini. Kazi yangu na uzuri ananisupport, na ndio maana hata hapa unamuona yupo. Ni mtu ambaye ananisupport na anajua nini ninachokifanya. Ni mwanaume ambaye ameelimika, amesoma, ameelimika na anajua kwamba mimi nitakapofanya kazi kuna vitu pia vitakuwa kwake vinapungua, sio tena nakuwa tegemezi wa kila kitu kwa upande wake.
Ila pia tulifanikiwa pia kupiga story na Shemlake kutoka kwa Queen Darleen. Labda Shemlake utuambie, mitandaoni kuna mambo mengi yanaendelea sasa hivi, na wewe umeingizwa kati, matusi yanakuwa ni mengi, wengi wanazungumza ya kwao. Una kitu gani ambacho unaweza ukazungumza?
Mimi nampenda sana mke wangu na anajua napenda sana, nampenda yeye, napenda wake zangu. Wanaofikiria tofauti, acha wafikirie tofauti, lakini ukweli ndio huo, tunaishi kawaida sana, tofauti na watu wanavyofikiria labda sijui tunamuumiza fulani fulani. No, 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 no. Ni maisha ya kawaida sana ambayo tunaishi sisi.
Refresh.